Ngoja nirekodi hapa hapa. Kwa hiyo ukishabonyeza modify position inatokea hii dialog.
Sawa sawa.
Ikitokea hii dialog ndo unaweza kumodify position yako kwa kuweka stop loss pamoja na take profit. Unaona eh? Kuona kwenyewe kuna hivi mishale vya kuelekea juu na kuelekea chini. Unaweza ukavibonyeza ukawa unaitafuta bei ambayo unaona hapa inatokea na kuonyesha kwenye hichi kidialog kilichopo hapa. So unakiona eh?
Mm.
Kwamba stop loss nimeweka hapo nabonyeza stop loss ina hii hapa.
Nakiona.
Mimi si nimesell, manake stop loss yangu inatakiwa iwe juu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo naona kwamba okay, hii hapo stop loss inaendelea kuipandisha juu labda hadi hapo kwenye 1.08 mia ngapi, 730 hiyo hapo. Unaona hiyo ni stop loss, lakini take profit naweza naishusha chini sasa kwa sababu nimesell. Kwa hiyo nitaishusha chini kabisa huku, unaona eh? Huku chini kabisa nitaishusha huku. Si unaona hii kwenye hii dialog ndogo hii. Unaona na stop loss naona labda ipo karibu sana, ngoja niipandishe juu kidogo ili niwe safe.
Naiona.
Naipandisha juu. Unaona? Nao update nini, tulia. Kwa hiyo hapa maana yake ndo na modify sasa, nimesha set stop loss, nimesha set take profit. Lakini kumbuka hiyo order nimeshaingia huku, nimesha sell, sijaweka stop loss wala take profit, order inaendelea kufanya nini? Kurun. Kwa hiyo na modify kwenye hii dialog.
Sawa sawa.
Nikishalizika kwamba okay, nita stop hapa, nitachukua faida hapa, unabonyeza tu hii hapa modify sasa hii. Modify pap, na mistari yako unaona imetokea chini huku. Si unaiona eh?
Sawa sawa.
Sasa kwa hapa kwa huku kwenye hii dialog ndogo bei nilikuwa naona kama ipo mbali, lakini kumbe kwa hapa inaonekana bei nimeziweka karibu karibu sana, naweza nikatolewa mapema sana. Ngoja nifanye nini? Nizibadilishe tena, niipandishe. Soma kama stop loss ipo karibu sana, inatolewa na hata take profit nimeiweka karibu mno. Kwa hiyo unachokifanya unafanya kama unaubonyeza huu mstari, unaufuata huu mstari huu wa ambao wa position wenyewe, alafu una right click. Oh. Ehe. Unakuja kwenye modify tena position. Unaona? Hapa hii stop loss inabidi iendelee kupanda juu, hapo ni karibu sana. Na take profit naye inabidi aendelee kushuka chini. Kwa hapa una modify position, yani huu ndio ufundi wenyewe wa kutrade ndugu yangu. Usipojua hivi vitu huwezi kupata hela, kwa sababu huwezi ukaweka hela tu afu ukaacha soko liende upande wako.
Sawa sawa.
Soko linapokuwa linatembea na wewe unatakiwa uwe unatembea nalo, unaangalia linaenda huku, linaenda upande wangu, una adjust, unasogeza.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hapo nakuja na modify. Unaona eh? Take profit nimeishusha, imeshuka chini zaidi. So unaiona huku mstari? Yani ukishabonyeza pale kwenye kile kidialog manake inatokea huku mistari ya oda yako. Kwa hiyo unaona stop loss nimeipandisha juu kidogo hapa kwenye mstari mwekundu, lakini take profit nimeishusha chini kidogo kwa sababu oda yangu nimesell. Kwa hiyo hapo natarajia bei ishuke. Sasa hapa ngoja niweke mchoro jinsi ninavyotaka iwe hapo. Arrow down kwamba nataka bei yashuke chini, japokuwa wenyewe wameshaweka arrow yao hiyo, lakini hii nini? Hawa hawana tools nyingi sana za kusema kwamba nzuri kama za TradingView za kufanya mambo mbalimbali. Tools zao ni limited, ni chache tu, unaona. Kwa hiyo hapo maana yake arrow down hii hapo. Kwa maana yake hapo mimi nachokitaka, kumbe ndo hii. Sell. Labda hii arrow basi. Lakini nadhani umepata picha hapo, umeelewa kwa jinsi tunavyo protect hizi position. Sikusikii, naona inakatakata.
Ah, sikusikia lo. Nadhani itakuwa ni mtandao. Unasema? Ah, okay, sawa sawa, eh. Kwa hiyo ndo kama hivyo unakuwa unaiwekea. Sasa bei kama inakuwa inakuja upande wako, kazi yako kubwa hapa ni ku manage. Ninavyosema ku manage hizi position, maana yake ndo kucheza na bei. Bei imeenda upande wako, unahakikisha kwamba unaizuia hauingii kwenye hasara. Kama bei hapa inashuka kuja upande wetu, maana yake unachokifanya wewe unakuja kwenye hii order, unakuja kwenye huu mstari wa stop loss, unahakikisha arrow yako ipo imeubonyeza afu una right click, unakuja kwenye modify position, una modify position, unakuja hapa ndo unapoikimbiza bei hapa kwenye modify position. Bei kama imeenda upande wako, yani kama imeenda upande wako, kama umebuy bei imepanda juu, imepanda juu, imeenda zaidi, unakuja unaitoa stop loss kule kutoka kule chini kwenye hasara. Unaona, kwa sababu ndo maana siku moja nilikwambiaga kwamba ulikuwa unasema kwamba da bei ili siku moja ilipanda ikaenda upande wangu afu baadaye ikaja ikarudi, nikakwambia kwamba hujachukua faida. Kuchukua faida ndo kama hivi sasa, kucheza na bei kama namna hii, kwamba umeona bei imeenda upande wako, unaizuia usiingie kwenye hasara tena. Ili uizuie bei usiingie kwenye hasara tena, unaitoa stop loss, kwa sababu kama hapa kwa hii scenario hapa jinsi ilivyokaa ya huku kwenye hii chart, achana na hii dialog kwanza hii hapa, manake bei hata ikishuka chini, ngoja nichore. Ah, wanao nani, hawana vitu vingi hawa. Lakini hili eneo hapa nadhani uwe fuata tu hizi arrow utanielewa. Kutoka hapa bei kutoka hili eneo hapo bei kwa mfano inaweza kashuka hadi chini, si ndio hapa kwenye stop loss kwenye take profit huku chini, mimi ninapotaka kuchukua faida. Sasa hapa inaweza isiguse na kwa kuchukua faida isifike hapo, alafu ikaanza kurudi tena ikaja huku kwenye hasara, ikaja kwenye hasara huku, ikaja hadi kwenye stop loss ikanitoa na hasara. Lakini kumbe wakati trade yangu inaendelea, kuna wakati trade ilipita kwenye faida, lakini mimi kutokana kwamba sikuimonitor vizuri, ndio maana nimeingia kwenye hasara. Unaona, ndio maana tunasema kwamba hii trade unaiangalia kwamba imeenda upande wako, bei imeshuka kama ambavyo umetarajia kidogo, imeshuka kidogo, unaikimbiza bei, unaifuata, unaishusha na stop loss pap, unaishusha hadi maeneo fulani, kiasi kwamba hata kama bei ikija huku kwenye take profit yako, isipofika kwenye take profit ikageuza direction, haitokuja kukukuta wewe upo kwenye hasara, itakukuta wewe stop loss yako umeshaisogeza kwenye faida. Kwa hiyo utakuwa umejilock kwenye faida. Ndio maana mshikaji wako waga anakwambia kwamba mi waga naacha position hata mwezi mzima inakuwa imelock kwenye profit. Ndio kama hivi anasubiri kwanza hata siku mbili, sometimes hata wiki nzima, kwa sababu yeye kama anaacha mwezi, na maana atakuwa ni swing trader. Kwa hiyo unasubiri hata wiki bei ingie kwenye upande wako, labda umenunua bei ikiwa ni 2500, unasubiri bei ifike 3000 au 3200. Ikifika 3200 unaipandisha stop loss sehemu fulani ya juu kidogo, unahakikisha kwamba bei hata ikirudi inapokuwa inafanya manipulation haiwezi kurudi hadi kwenye stop loss yako mpya, lakini unaihamisha. Lakini mara nyingi sometimes wengi kwa sisi scalper huaga, kwanza hatua ya kwanza kabisa ya mwanzo stop loss ni kuipeleka kwenye entry, kwenye bei ulioingilia, ili hata kama ukitolewa kwenye market unakuwa umetolewa kwa tunaita at zero cost, kwamba haujapata faida wala haujapata hasara. Kwamba kama nimeingia kwa bei ya shilingi 2000 alafu bei ikapanda hadi kwenda 2400, mimi stop loss yangu naipandisha hadi 2000. Nikiweka stop loss kwenye shilingi 2000, bei ikitoka kwenye 2400 ikirudi hadi kwenye shilingi 2000 pale, isitanitoa kwenye soko sawa, lakini itanitoa, nitakuwa nimetoka, mtaji wangu utakuwa ule ule, sijapata hasara kwa sababu bei nilipandisha hadi juu pale. Ni tofauti na ingenitoa wakati stop loss nilikuwa nimeiacha kule kule chini labda kwenye 1500. Si unaelewa vizuri hapa? Unaona? Ehe. Kwa hiyo ndo maana hapa hii kwa mazingira hii trade ilivyokaa hapa ni trade ambayo tunavyokuwa tunaimanage tunaiacha hivi tu kwa sababu bado haijatuingiza kwenye hasara. Kwa hapa hapa ikitutoa kwenye stop loss it's fine kwa sababu bado haijaenda kwenye upande wetu. Lakini ikienda tu kwenye upande wetu kidogo tu, tunahakikisha kwamba haitutoi kwenye stop loss kwa hasara, inatutoa kwenye stop loss either yani inaturudishia gharama yetu ile ile au kwa faida kidogo, au inatutoa kwa bei ile ile ambayo tuliweka entry tulipoingilia pale pale, kwa maana kwamba tutakuwa hatujatengeneza hela kwenye soko wala hatujatengeneza hasara kwenye soko.
Sawa sawa.
Ehe. Sasa kwa mfano kama hapa nataka tu bei, naona sasa hivi mida kidogo imetulia, bei imesizi. Kwa nataka bei iende itembee ili tufanye practical kabisa. Shuke, kwa sababu hii ni account ya real, naogopa kuadd tena position nyingine. Unaona? Kwa sasa hapa kwa mfano ngoja ni tufanye kama una modify position, unashusha. Haya, tuseme sasa huyu nani nimshushe kidogo, huyu stop loss si yupo juu huku. Ngoja nimshushe hivyo kwa kumlazimisha. Angalia sasa kwa makini hapa, huu mstari mwekundu wa juu. Naishusha stop loss kwa maana ya kwamba na assume nimeshaingia kwenye faida kidogo kwa bei kushuka chini kwa sababu nimesell. Kwa hiyo naishusha stop loss. Taishusha huku kwenye hii dialog sasa ndo action inapoonekana, alafu nikibonyeza okay ndo itaonekana huku. Kwa hiyo nitaishusha hadi hapo. So unaona kama hapo mistari imeingiliana fulani hivi, si ndio? Maanake stop loss nimeilazimisha hapa hapa kwenye entry, nimeibananisha somewhere kwenye entry hapa. Sasa na naona hainiruhusu, nimeweka stop loss sehemu ambayo sio sawa. Ngoja nipande sehemu kidogo. Pande juu kidogo. Ehe, hapo sawa. Unaona kwa juu kidogo. Kwa hapo na modify pap, angalia sasa huku kitakachotokea. Tayari ni unaona? Kwa hiyo hapo maana yake entry ipo hapa hapa, yani stop loss yangu nimeibananisha hapa hapa kwenye entry kwenye mstari mweupe huu. Kwa muda wote hapo natolewa kwenye market. Lakini nitatolewa kwenye market kwa nitakuwa sijapata hasara kwa sababu stop loss yangu inakuwa nimeihamisha kutoka kule nilipokuwa nimeiweka, nimeisogeza sehemu ambapo kwenye entry, na hivyo si unaipata logic jinsi gani hapo unazuia hasara, si unaelewa eh? Unanipata vizuri, si ndio? Kwa hapo hii hapa order sasa hivi hapo itakuwa stopped out sasa hivi hapo. Ni ipo tu somewhere hapo inaendelea kunanilia. Ngoja tuende kwenye time frame ya 5 minutes. 10 minutes. Imeendelea kushuka, imedrop kidogo. Unaona? Eh? Sikusikii vizuri unasema?
Nasema nimepata mgonjwa.
Ah, kwako unaona mtandao mzito. Ngoja ni cancel hapa afu ni ku connect tena maana naona sikusikii.
Nasema nimepata mgonjwa.
Ah, okay, sawa sawa. Unaona, kwa ndo namna jinsi tunavyokuwa tuna manage hizi order. Ngoja tena twende tena tuingie. Sema hapo haiwezi kuniruhusu tena niingie kwenye position nyingine manake kiasi stake niliyoweka ni ndogo. Ya tuseme Yeah, nimefanikiwa ku open position mbili zipo hapo zina run. Position ya tatu amekataa. Kwa hiyo sasa hapo nasema kwamba hiyo hapo ni 1 hour, 1 hour time frame. Ukiwa unatumia hii version ya web ni nzuri, ni nzuri sana kwenye simu, yani kama hivyo unafanya analysis huku kwenye web alafu kwenye simu kule unaenda kuna nini? Unaweza ukaenda ku place to order kwamba una buy au una sell. Lakini ukitaka vizuri zaidi kwenye hapo ndo unafanya vizuri zaidi kwa sababu unakuwa una manage vizuri bei yako. Unaona? Yeah. So naona kama hapa inaonekana vizuri sasa kwenye hii time frame ya lisali moja. Naona kwenye order hizi, kwenye hii mistari mekundu ndo kwenye order zetu.
Mm. Sawa sawa.
Ngoja ni protect. Afu uzuri pia wa kwenye MetaTrader unakuwa bei hauioni.
Mm.
Unajua ukiwa yani mtaji wako unakuwa hauoni. Ukiwa unauona mtaji na yenyewe inaleta pressure
Sawa sawa. Bora kuwa unapata pressure.
sana. Yani mimi napendaga niwe naona hii michoro tu. Nisione mtaji unaungua.
Sawa sawa.
Ukiwa unauona mtaji unaungua unapotea, inaleta pressure sana. Lakini ukiwa unaona michoro kama hivi michoro tu, unajua tu okay, imeenda hapa. Wewe kazi yako ni kufocus na kucheza na order. Unaona, ukiingia kwenye hasara unakata, unafanyaje, unacheza na order. Lakini ukiwa eti ndo unaona hela labda una dola 100 afu unaona imebaki dola 26, we pressure inakuwa kubwa. Pressure inakuwa kubwa sana.
Sawa sawa.
Ndo uzuri wa MetaTrader huo. Hata huyo hapa naye anakuwa hakuonyeshi ile bei yako, utaikuta huko huko kwa broker huko. Unaona? Kwa huyu indicators,
Itachukua dakika 30.
huyu indicators zake si unazifahamu zilipo?
Eh, huyu anazifahamu, nafahamu. Ukibonyeza kale kalama kama ka F zinakuja.
Sasa unaona kwa mfano kama huyu ukiwa unatumia hii version ya kwenye web, hii application yao ya kwenye web, angalia hapo, unaona kama hapa mimi chart nne hizi tofauti. Sasa hizi chart nne zote ni Euro USD, Euro USD, zote hizi ni Euro USD. Lakini ninachokifanya hapo ni kwamba hii chart ya kwanza naweza nikaweka time frame ya lisali moja. Chart ya pili nikaweka time frame ya masaa 4. Chart ya tatu nikaweka time frame ya dakika 30 na hii chart ya nne nikaweka time frame ya dakika 5. Lakini pesa ni hiyo hiyo Euro US dollar. Maana yake ni nini? Nakuwa na monitor bei, yani nakuwa naangalia kwenye lisali moja hapa hapa, naangalia kwenye lisali moja inaonekana bei ina buy. Okay, kwenye dakika 5 inaonekana imeshabadilisha uelekeo, imetoka kwenye kubuy na sell. Kwa hiyo nakuwa napata yani zile detail hapa hapa zote za hiyo pair fulani. Lakini pia unaweza ukabadilisha, unaweza hapa ukaweka euro, pair ya euro huku ukaweka pair ya labda ya GBP USD huku ukaweka oil huku ukaweka gold, ukawa unazimonitor zote pair tofauti na unazitrade labda pair zote hizo tatu.
Mm, sawa.
Kwa sababu hapa unaona kama zote hizi naweza nika place order zote hizi. Unaona? Kwenye hii time frame hii ya Euro USD naweza nikabuy au nikasell. Unaona hivi vidude vya kubuy na kusell vyenye namba hivi ndo order, una place order. Kwa hiyo ni nzuri ukiwa unaitumia kwenye mfumo wa web, ni nzuri mno na inakufanya unakuwa active, yani unakuwa una trade kweli, unaona kweli una trade.
Mm. Kwenye hiyo web uliosema nanili web view.
Unakimbizana na bei.
Unasema kwenye web unamaanisha kwamba kwenye kompyuta au sijakuelewa?
Kwenye kompyuta, kwenye kompyuta.
Ah.
Yani ukiwa unaitumia kwenye kompyuta, kwenye laptop ni nzuri kwa sababu ndo kama hivi na kuonyesha advantage zake hizi. Unakuwa unaweza kucheza nayo bei hapo hapo.
Mm.
Unaona? Lakini pia kwenye simu sasa hizi mistari nayo kwambia hii ipo yote, lakini ndio hivyo unatakiwa uwe unaiangalia, unaenda kwenye order, ukisha buy au ukisha sell, unaenda kwenye hiyo order kama ni Euro USD.
Mm.
Si inakuonyesha pale position, open position ni hii na hii.
Kwenye ile position unaihold, unaifanya kama unaibonyeza, unaihold, itatokea pale labda view chart. Itatokea option view chart, unabonyeza view chart, inatokea ile chart ambayo ina mstari ule ambao mstari wa entry yako, mstari wenye bei yako ambayo umeweka entry. Kama hivi huu hapa mstari ambao sisi umetokea hapa, huu utatokea. Kwa hiyo ukishatokea huu mstari kwenye simu unaubonyeza na kidole tu, unaubonyeza, ukiubonyeza itatokea pale kama protect position, au sometimes utaona tu inatokea TPSL. TPSL maana yake TP take profit, SL stop loss. Basi wewe unabonyeza stop loss na yenyewe nani kwa Exness, kwa Exness waga unaibonyeza tu kwa kidole tu inatembea mistari. Na huyu hata trading Hata kwenye MetaTrader hii ukimtumia broker yoyote kwenye MetaTrader unakuwa tu mistari unaipandisha unaishusha, unaweza uka manage position yako vizuri tu, lakini ndo hivyo, ni kwamba tu experience ya kwenye simu inakuwa sio nzuri sana kama hapa kwenye PC.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni ndo hivyo. Sasa kitu kingine pia ambacho ni kitu muhimu sana kwenye kutrade, nilikwambia kuhusu mambo ya time frame, muda wa kutrade, si ndio? Time frame tukitaka tupate time frame nzuri tuende kwenye trading view. Sababu huyu au ngoja nikuonyeshe website ambayo utakuwa unaenda kuangalia muda wote, unajua kwamba sasa hivi ni session gani ipo sasa hivi. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Ngoja tuende. Kuna oda yangu nyingine huku, ina hali mbaya. Tuende kwenye time frame, labda tuseme yeah. Hii website inaitwa Baby Pips. Baby Pips Forex Session. Ngoja nikuhamishe hapo sasa, twende huku. Hivi nimerekodi kweli? Okay. You share. Twende hapo. Yeah. Haya, unaiona hii chat yangu, unaona hapo screen yako sasa hivi?
Mm.
Wewe nenda Google, andika forex session au market session. Hayo maneno yote, market session au market hours, yote ni sawa tu. Unaona eh? Sasa mimi naipendaga hii ya huyu anaitwa Baby Pips. Hii ni website inaitwa babypips.com. Unabonyeza forex market hours. Unaona eh? Hii website muda wote 24 hours wewe yani ukitaka tu kujua kwamba sasa hivi ni session gani, unaingia kwenye hii website. Ina utaratibu mzuri sana. Yaani unaona hichi ki box chake hapa. Hii ni masaa 20, ni masaa 12. Ya, masaa 12. Halo, unanisikia kweli?
Nakupata.
Unaona yamewekwa, wameyaweka masaa yote. Masaa yote yamewekwa. Kuna hii Sydney session zote zimewekwa. Kuna session ya Sydney ya kwanza hii, lakini kuna hii session ya Tokyo, alafu kuna hii ya blue ni session ya London, alafu kuna hii ya kijani session ya New York. Kwa hiyo masaa hii ni siku nzima hii, masaa yote hii. Unaona eh? Ni siku nzima kuanzia siku inavyoanza mpaka siku inavyoisha. Kwa hiyo session zinavyofunguliwa, hichi kidude asubuhi kabisa kilikuwa huku, hichi kimshale hichi ndio kinaonyesha sasa hivi ni session gani. Kwa hiyo kama hichi kimshale unaona hapa kimewapitia hawa session ya London pamoja na mwenzake New York. Kwa hiyo sasa hivi ni muda ambao kuna kuwa na volatility kubwa kwa sababu New York ndo ameshaingia ameoverlap na nani na huyu hapa London. Lakini London alianzia hapa saa 5. Unaona na hii size.